BBC asubuhi ya leo, mazungumzo ya kwama ya ana kwa ana tangu Urusi ivamie Ukraine yamevunjika nchini Belarus, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisisitiza Urusi kuwekewa vikwazo.
Держава, яка вчиняє воєнні злочини проти цивільних людей, не може бути членом Радбезу ООН. Такій державі треба закрити вхід до усіх портів, каналів, аеропортів світу.
Serikali ya Rwanda yatangaza kuwa raia wake wapatao 34 wamekwama nchini Ukraine ingawa mpaka sasa wako salama. Raia na wabunge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wataka marejesho ya makato ya tozo za simu baada ya tozo hizo kufutwa.
Tunafurahi ndio banaondosha, lakini nia na mawazo ni warudishe pesa yetu.
Kundi yao ya rame na makuta yetu irudie tu mwa telefoni. Usime yangu, makuta yangu irudie, donc iko ni kope ya president na kampuni ya rame.
Na katika gumzo asubuhi hii tunaangazia vita vya mataifa ya Ukraine na Urusi na athari kibiashara na kiuchumi duniani.
Urusi ndiyo ambayo itaathirika kwa kiasi kikubwa, japokuwa hata Kenya pamoja na Tanzania pamoja na Afrika ya Kusini na Egypt, zote hizi zinachukua ngano kutoka Urusi.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Isabela Mwagodi.
Shukran Regina Mziwanda. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema shambulio la Urusi dhidi ya Kharkiv ni sawa na uhalifu wa kivita. Katika hotuba yake ya video usiku wa manane, Rais Zelensky alisema kulikuwa na ushahidi wa raia wakilengwa kimakusudi wakati wa shambulio la jiji la pili kubwa zaidi nchini Ukraine. Wizara ya mambo ya ndani inasema makumi ya watu waliuawa. Daria ni mkazi wa jiji hilo la Kharkiv na amekuwa akiambia BBC kuhusu mashambulio hayo.
Now I am sitting on the floor at the bathroom.
Sasa nimekaa sakafuni bafuni, ndio sehemu salama zaidi katika ghorofa. Kharkiv imekuwa ikichomwa moto kwa siku 5. Leo wilaya za kiraia za jiji letu zilichomwa moto na watu wengi walijeruhiwa na kufa.
People were injured and dead.
Umoja wa Afrika umelaani ripoti kwamba Waafrika ambao wamekuwa wakiishi Ukraine wanazuiwa kuvuka mpaka ili kufikia usalama. Taarifa kutoka AU ilisema watu wote walikuwa na haki kuvuka mipaka ya kimataifa wakati wa vita bila kujali utaifa wao au utambulisho wa rangi. Ilielezea kwamba kuzuiwa kwa Afrika ni ubaguzi wa rangi na uvunjaji wa sheria ya kimataifa. Wanafunzi kutoka nchi zikiwemo Nigeria, Afrika Kusini, Somalia na India wamedai kuwa maafisa wa Ukraine walikuwa wakiwazuia kuvuka kwenda Poland. Marekani inasema imewafukuza wanadiplomasia 12 wa Urusi katika Umoja wa Mataifa mjini New York. Ujumbe wa Marekani katika Umoja wa Mataifa umetaja maafisa wa ujasusi ambao walitumia vibaya haki zao. Balozi wa Umoja wa Mataifa wa Russia Vasily Nebenzia alieleza hatua hiyo kuwa ni ukiukaji mkubwa wa kanuni za Umoja wa Mataifa. Alisema Urusi iliendelea kuambiwa kuhusu hitaji la diplomasia, lakini hatua ya Marekani inaweka vikwazo.
Just received information that the
Nimepokea habari kwamba Marekani imechukua hatua nyingine ya chuki dhidi ya ujumbe wa Urusi kwa Umoja wa Mataifa, ikikiuka ahadi zao juu ya makubaliano ya nchi mwenyeji ambayo walifanya, ikituambia kwamba watawafurusha wanadiplomasia 12 wa Umoja wa Mataifa kutoka ubalozi wa Urusi na kudai kwamba wataondoka ifikapo Machi 7.
Mission persona non grata and demanding that they will leave by the 7th of March.
Na hali mbaya ya hewa inaendelea kukumba mashariki mwa Australia, huku mji kaskazini mwa Sydney ukijiandaa kwa kile kilichoelezwa kuwa ni mafuriko yaliyotokea miaka 500 iliyopita. Wakazi katika maeneo mabondeni ya Ballina wameonywa kuondoka kabla ya njia za uokoaji kukatwa na mafuriko. Onyo la hali inaweza kuwa hatari inasababishwa na mvua kubwa na upepo mkali. Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa na Isabela Mwagodi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ukiwa huko Mwanza, matangazo haya yanasikika kupitia Radio Free Africa na mjini Dar es Salaam Radio 1. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, mazungumzo ya kwanza ya ana kwa ana tangu Urusi iivamie Ukraine yamevunjika huko katika mpaka na nchi ya Belarus. Wapatanishi wanaendelea kushauriana huku pande hizo mbili zikipanga kukutana tena. Katika hatua nyingine, Rais Putin amepiga marufuku raia wa Urusi Kuhamishia fedha nje ya nchi yake. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Pamoja na kuvunjika kwa mazungumzo hayo kati ya Urusi na Ukraine, lakini bado mashambulizi ya makombora ya Urusi dhidi ya Ukraine yameendelea na kuwaua mamia ya watu katika mji wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv, na mashambulizi ya anga yakiendelea katika mji mkuu wa Kiev, japo kuwa miji yote mitatu iliyoshambuliwa ipo chini ya udhibiti wa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza kwamba mashambulizi katika mji wa Kharkiv ni uhalifu wa kivita. Hata hivyo, Rais Zelensky amesisitiza kwamba mashuhuda wanasema raia kadhaa wameuawa kwa kulengwa.
Держава, яка вчиняє воєнні злочини проти цивільних людей, не може бути членом Радбезу ООН.
Taifa ambalo linafanya uhalifu dhidi ya raia haliwezi kuwa mwanachama wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa.
Такій державі треба закрити вхід до усіх портів, каналів, аеропортів світу.
Kwa taifa kama hilo linapaswa kuwekewa vikwazo kuingia katika bandari, viwanja vya ndege na kufungiwa duniani kote.
Така держава не має отримувати сотні мільярдів за експорт енергоресурсів.
Taifa kama hilo halipaswi kupata mabilioni ya fedha kwa usafirishaji wa nishati.
Купувати російські товари зараз – це платити гроші за вбивство.
Kununua bidhaa za Urusi ni sawa na kufadhili uuaji.
Платити гроші за вбивство людей.
Rais huyo pia ametoa wito kwa raia wa Ukraine kutoruhusu anga la taifa hilo kutawaliwa na ndege za Urusi ambazo zimekuwa zikilitumia anga hilo.
Зло, озброєне ракетами, бомбами, артилерією та
Uovu huu wa matumizi ya makombora, mabomu na mizinga lazima usimamishwe mara moja.
Evil, armed with missiles, bombs and artillery, must be stopped immediately, destroyed economically.
Umeangamiza uchumi. Ili kuonyesha kwamba unaweza
Я вважаю, що
To show that humanity is able to defend itself, it's
kujilinda, ni muhimu kuzuia kabisa kwa anga hili ambalo kwa sasa
для
necessary to consider a complete closure of the sky for Russian missiles, aircraft, helicopters.
limetawaliwa na ndege za Urusi na helikopta.
Lakini pia Rais Zelensky ametoa wito kwa bidhaa za Urusi kuwekewa vizuizi na kufungwa kwa bandari na viwanja vya ndege vyote kwa ndege za Urusi. Katika hatua nyingine, kutokana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine, kampuni kubwa ya mafuta ya Shell imetangaza kuacha shughuli zake zote nchini Urusi. Hii ni pamoja na kuacha ushiriki wake katika bomba la gesi la Nord Stream 2 linaloiunganisha Urusi na Ujerumani. Wanadiplomasia wapatao 12 wa Urusi katika Umoja wa Ulaya wameamriwa kuondoka mara moja nchini Marekani. Yapo mengi yanayoendelea kujiri, ambapo nalo shirikisho la soka la kimataifa FIFA kwa kushirikiana na UEFA wamesitisha wanachama wa Urusi hadi hapo itakapotangazwa tena, ikiwa ni mwendelezo wa ahadi za kuiwekea vikwazo Urusi kutokana na uamuzi wake wa kuivamia Ukraine.
Taarifa yake Leonard Mubali inanielekeza kwake mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab akiwa huko London kuzungumzia suala hilo hilo la Ukraine.
Kufikia sasa mazungumzo yamekwama baada ya pande hizo mbili kukutana na kuzungumza kwa muda wa saa kama 5 hivi katika nchi ya Belarus, na kuna tamaa kwamba tamaa yenyewe ni kubwa kwamba patakuwa na duru ya pili ya mazungumzo hayo ili kutafuta suluhisho la huu mzozo tata hili iliyopo hivi sasa.
Ahmed, ukisema kwamba mazungumzo yamekwama, maana yake nini na kipi hasa ambacho hakizungumziki?
Mazungumzo yamekwama kwa sababu hakuna mwafaka wote uliopatikana kati ya pande hizo mbili za Urusi na Ukraine, na kama tunavyojua ni kwamba takwa kubwa la Ukraine ni kutaka mapigano yasimamishwe na paweko na suluhu ya kusitisha mapigano ili paweze kuendelezwa mazungumzo zaidi, lakini mpaka sasa hapo pamekwama. Na kwa sababu nyingine ni kwamba Urusi nayo ina masharti yake, inataka Ukraine iwe ni dola ambalo halifungamani na upande wote, na kwa hivyo hataki tashwishi kutoka nchi za magharibi, hasa za kuifanya Ukraine iwe ni mwanachama wa ule umoja wa kujihami wa NATO au kuwa mwanachama wa muungano wa Ulaya, yani EU.
Kwa hivyo ombi la Ukraine kutaka kusitishwa kwa mapigano linaweza kuzaa matunda na ama ataonekana kwamba anasalimu amri, ameshindwa vita.
Sidhani kwamba amesalimu amri, kwa sababu mpaka sasa inavyoonyesha ni kwamba wa Ukraine wanajeshi wake na wanamgambo wake wanapigana kwa nguvu, kinyume pengine kama Warusi walivyotazamia. Nafikiri Urusi ilifikiria kwamba itakuwa ni jambo la kuingia kuitwanga Ukraine na kuondoka kwa ushindi, lakini inavyoonyesha ni kwamba wa Ukraine wamesimama kidete mpaka sasa na wanapigana na Warusi wanajibu mashambulizi yao. Kwa hivyo jambo muhimu ni kuepusha Sababu inajua Ukraine kwamba silaha za Urusi ni kali zaidi. Hivi sasa tunasikia kwamba inatumia Urusi shaanza kutumia au silaha za mabomu ya cluster bomb ambayo ni mabomu ya hatari kabisa, yanaua vibaya sana.
Naam, ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab akihitimisha mazungumzo nami. Serikali ya Rwanda imetangaza kuwa raia wake wapatao 34 wamekwama nchini Ukraine, ingawa mpaka sasa bado wako salama. Msemaji wa serikali ya Rwanda Alain Mukuralinda amesema serikali ya Rwanda inafanya mipango ya kuwarejesha nyumbani raia wake wanaoweza kuvuka mpaka hadi nchini Poland. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na BBC, naibu msemaji wa serikali ya Rwanda Alain Mukuralinda amesema wanafuatilia kwa karibu suala la raia wa Rwanda walioko katika nchi ya Ukraine ili kuwasaidia kurejea nyumbani.
Ubu ngubu Abanyarwanda bari en contact cyangwa se guverinoma izi aho bari.
Kupitia balozi zetu nchini Ujerumani, Urusi, Ukraine na Poland tumekuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Wanyarwanda 85. Kila mmoja miongoni mwao tunajua namba zake za simu, barua pepe na anwani za wazazi wao ama familia zao nchini Rwanda. Taarifa tulizonazo hadi sasa ni kwamba Wanyarwanda 18 wamewasili nchini Poland na wengine 27 wamevuka kituo cha kwanza cha ukaguzi cha Ukraine hadi mpakani, wengine 6 wakiwa bado wako kwenye safari.
Hakaba n'abandi 27.
Bwana Mukuralinda amesema kwamba raia waliosalia 34 wako katika maeneo ambayo kuna mapigano makali na hivyo kushindwa kuondoka, na kwamba serikali inafuatilia kwa karibu hali yao. Nchi ya Poland ilitoa kibali cha siku 15 kwa raia wa kigeni kukaa nchini humo. Bwana Mukuralinda amehakikisha kuwa serikali itakuwa tayari kuwarejesha nchini watakapowasili nchini Poland.
Leta y'u Rwanda irateganya kubacyura mu gihugu cyangwa se no kubafasha kugira ngo babashe kugera mu Rwanda.
Serikali itawapa kila aina ya msaada ili waweze kufika nchini Rwanda. Na kuhusu taarifa za kuwanyanyasa Waafrika wanaokimbia Ukraine, sisi tumezisikia taarifa hizo kwenye mitandao ya kijamii, lakini hatujasikia taarifa hizo kutoka kwa Wanyarwanda wenyewe ambao tumekuwa na mawasiliano nao ya kina.
Abanyarwanda nta uratugezaho icyo kibazo.
Wanyarwanda hao 85 walioko nchini Ukraine wote ni wanafunzi. Naibu msemaji wa serikali ya Rwanda amesema hadi sasa Rwanda haijatoa msimamo wake kuhusu vita nchini Ukraine kwa kile alichosema kuwa bado inashughulikia raia wake waliokwama katika mapigano.
Asante Yves Bucyana, na moja kwa moja tunaelekea viwanjani kwake Omari Mkambara.
Asante Regina, na kama ambavyo ulisikia kwenye taarifa yetu kuu siku ya leo, shirikisho la kandanda duniani FIFA pamoja na lile la Ulaya UEFA limeifungia rasmi timu taifa ya Urusi pamoja na vilabu vyote kutoka nchini humo kushiriki mashindano ambayo yanaandaliwa na vyama hivyo vya soka UEFA na FIFA. Uamuzi huu unamaanisha kwamba klabu ya Spartak Moscow ambayo ilikuwa icheze mechi ya hatua ya 16 bora ya michuano ya Europa League ambayo ilikuwa inacheza na RB Leipzig hawatocheza tena, na hivyo RB Leipzig wanapewa nafasi ya upendeleo ya kusonga mbele kwenye michuano hiyo ya Europa League. Marais wote wawili Gianni Infantino wa FIFA pamoja na Aleksander Čeferin wa UEFA wamesema wana matumaini kwamba hali ya Ukraine itaimarika kwa kiasi kikubwa na ili kuweza soka lirejee na kuleta amani tena kwa watu. Na nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Kameruni Rigobert Song ameteuliwa kwa kocha mpya wa timu ya taifa ya Kameruni the Indomitable Lions. Waziri wa michezo wa Kameruni Nancy Nkombi amesema Rais Paul Biya ameamuru shirikisho la soka nchini humo kuweza kumpa kazi Song. Song anapewa jukumu la kuiongoza Kameruni baada ya kumuondosha kocha Mreno Antonio Conceição ambaye aliongoza timu hiyo kumaliza kwenye nafasi ya tatu kwenye michuano ya kombe la mataifa Afrika maarufu kama AFCON. Song atakuwa anasaidiwa na Sebastian Migne ambaye aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Kenya, lakini nyota wa zamani pia wa timu ya taifa ya Kameruni Raymond Kalla akipewa nafasi ya kuwa meneja wa timu hiyo. Na pale nchini England, klabu ya soka ya Leeds United hatimaye imemteua kocha wa zamani wa RB Leipzig, huyu si mwingine bali ni Jesse Marsch, kuwa meneja wao mpya. Marsch anakuwa meneja wa timu hiyo baada ya kutimuliwa kwa mzee Bielsa. Marsch amepewa mkataba mpaka 2025 akiongoza Leeds United ambayo kwa sasa inapigania kutokushuka daraja wakiwa nafasi ya 16. Niseme kwa heri kwa sasa.
Shukran.
Shukran.